Tiles, kuna viti, hamna msongamano. Kila mwanafunzi ana dawati.
Kabisa.
Basi changamoto ndo zile mlizosema.
Ni vyoo tu, tukipata matundu ya vyoo basi.
Vyoo na uzio.
Ni Agosti 12, 2024 katika hitimisho la siku 9 za ziara ya mwenyekiti wa UWT Taifa ndugu Mary Pius Chatanda MCC aliyewakilishwa na Bi Yasmin Bachu katika mkoa wa Mwanza, na hapa ni shule ya sekondari Nyabulogoya ambapo amefika kukagua mradi wa ghorofa lenye madarasa 9 yaliyojengwa katika shule hii iliyopo kata ya Nyegezi jijini Mwanza, mradi uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 300, ambapo pamoja na mengine amebainisha kuwa mradi huo umetumia fedha kihalali.
Kwenye kata yetu ya Nyegezi hapa tumekuja kuona mradi wa shule ambao kama mlivyosema hapo awali mlianza, lakini baadaye serikali ikakuongezeni nguvu na tumeleta hapa fedha, maana serikali milioni 397 kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa hivyo vitano, lakini na maboresho mengine ambayo yamefanyika hapo. Jumla ya madarasa ni 8, 9 pamoja na darasa ambalo nafikiri halipo kwenye ghorofa. Tuseme kwa ujumla wake mradi huu ulikamilika mwezi Juni kwa shule 2022 na hivi sasa una miaka miwili. Kwa hiyo madarasa yamekwishatumika, jengo bado tunaliona lina ubora. Kwa hiyo hongereni kwa kupata mradi, lakini hongereni kwa kutunza mradi. Baada ya miaka miwili tukija kuona tunaona bado mradi uko vizuri. Ndio sababu hatujachukua muda mrefu sana, mnaona tumepanda tumeshuka, lakini thamani ya fedha inaonekana kwa kuwa ni miaka miwili imepita toka jengo limekamilika. Kwa hiyo hatujakuwa na maswali mengi na linatumika na hatujaona cracks popote, hatujaona unless tumesikia changamoto ambazo mmesema, swala la uzio, ukamilishaji wa uzio, niseme nimelibeba kwa uzito mkubwa. Tutaliwasilisha jioni hii tunapoketi na mkuu wa mkoa kwa ajili ya majumuisho ya mkoa mzima wa Mwanza. Swala la uzio ni muhimu kwa sababu kata yetu Mheshimiwa Diwani iko mjini, kama ulivyosema tunazungukwa na kuzungukwa na kuzungukwa na mambo mengi. Kwa hiyo tunahitaji usalama kwa kuweka kukamilisha uzio. Kwa hiyo nimechukua jambo hilo kwa uzito, lakini pia swala la upungufu wa matundu ya vyoo. Wanafunzi zaidi ya 1400 wako hapa mkuu wa shule. Kwa maana hiyo tunahitaji matundu ya vyoo, nafikiri karibu 36 hivi ingetakiwa kwa ratio hiyo. Kwa hiyo niseme tumechukua swala la hilo, lakini Mheshimiwa Diwani ningependa kusikia labda kama halmashauri ya wilaya ya jiji la Nyamagana mmetenga kwenye mapato yenu ya ndani labda fedha kwa ajili ya kusaidia swala la uzio au kusaidia swala la ujenzi wa vyoo. Kama kuna bajeti mmeweka kwa mwaka wa fedha ulioanza sasa mwezi wa 7 na tuko bado robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha, utuambie ili tunapoondoka tuwe na kauli ambayo pengine haijawekwa kwenye bajeti au tutegemee au mtatafuta kwenye other sources kwa ajili ya kufanya kwa sababu hii ndio sekondari pekee kwenye kata hii. Kwa hiyo tungependa kusikia hilo kabla hatujabeba changamoto hizi kwa ujumla jumla. Lakini itoshe kusema ndugu wananchi tulioko hapa, kwa maana ya wanachama wa CCM na wazazi, halmashauri jiji letu la Nyamagana, halmashauri ya jiji ya Nyamagana ni halmashauri ya jiji la pili kwa ukubwa kwenye majiji, na halmashauri yetu hii inakusanya mapato makubwa. Kwa mwaka wa fedha uliomalizika tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 21 kutoka kwenye makadirio bilioni 23 ambazo walitegemea kusanya baraza la madiwani. Na sehemu ya fedha hiyo zaidi ya milioni 700 na nusu, 750 zimekwenda kuchangia miradi ya maendeleo mbalimbali kwenye kata zetu 18 zilizoko huku kwenye halmashauri ya jiji. Kwa hiyo bado tuna mapato ya ndani makubwa ambayo maeneo mengine pia wanayatumia kufanya mpaka ajira za ndani kupitia mapato yetu ya halmashauri. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wakijenga hoja vizuri, halmashauri wanaweza kufanya allocation ya fedha kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ni madogo kama hayo ya vyoo, lakini wakasupport kwenye masuala mengine, na hasa ukizingatia hii ni taasisi kubwa na pekee katika kwa upande wa sekondari kwenye kata hii.
Kutoka Nyegezi jijini Mwanza, mimi ni Mohamed bin Yusuf nikiwa sambamba na Comic Cliff, na hii ni VOT Media.
VOT Media, tumechangamka.